جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا مولاي. بقية الله شكوانا إليك، بقية الله شكوانا إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين ميم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. صدق الله العلي العظيم.
Aya mwanzo kabisa, wanuridu an namunna, huyo mnayemsherehekea hapa, moja katika majina yake ni Minnatul Islam. Mungu amependa tu kutoa kiumbe fulani chenye nguvu za ajabu duniani, lakini iwe ni manni, simbulio fulani ambalo wahusika walodhikishwa, wakateswa, wakauliwa wengi kwa sumu, kwa upanga, kutoka katika familia yao, iwe ni faraja kwao, hicho kitu kibaki. Na Qur'ani ikathibitisha baqiyatullah khairul lakum, salio la Mungu katika dunia ni bora kwenu nyinyi, mlielewe hilo salio. Allah, moja katika majina ya Imamu Zaman ni baqiyatullah, salio la Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Masha Allah, bila shaka huyo ndiye Imamu al-Mahdi tunayemsherehekea katika siku kama ya leo. Si lengine, maandamano haya, matembezi haya, nimetanguliza kusema kwamba ni ya furaha, ni ya furaha. Kwa hiyo kila mmoja awe katika furaha na ya kiimani kabisa. Tutasikia mengi kuhusiana na hii shughuli adhim ya mtu adhim ilotuweka hapa. Labbaika ya Imam. Sasa basi, kawaida mkiwa mnasherehekea harusi ya mtu anakuwa yupo jirani kabisa, Masha Allah. Sasa tulokuwa hapa, kama nilivyotanguliza kusema, jamani, tunamsherehekea nani? Tunamsherehekea nani? Ha, yuko wapi? Uko ghaiba ndo nchi gani? Yuko wapi? Mjibu alipo jamani, tumkaribishe huyu mtu bila shaka, eh? Nadhani kabla siyakuulizeni mengi, huyu mtu lazima afike tumuone, ili mambo furaha zetu zitim bila shaka, na tunamuimbia, tunasherehekea, tunamsomea hili na lile, kwa sababu shughuli ni yake. Lakini pia naye anangoja sisi Umati huu uliokuwa hapa umkaribishe bila shaka, eh? Sisi ndo tumeandaa hii shughuli na tumehudhurisha, tumeonyesha upendo wetu kwake. Ni lazima tumkaribishe, hawezi kujialika, au sio? Akija mwenyewe hapa tutasema we kakualika nani? Kwa hiyo mpaka tumuite, au sio? Basi naomba ukimya wa dakika moja. Imam, tunakukaribisha katika shughuli hii ya leo. Hiki ndo kilichotuweka hapa. Tunakupenda, tunakufuata. Wewe ni mtu adhim, wewe ni mtu mwenye ajabu wa maajabu sana katika hii dunia. Mwenyezi Mungu amekubakiza kutokana na kizazi cha Mtume kwa sababu maalum. Tunakuomba Imam uwe nasi katika shughuli hii ya leo, uibariki kwa uwepo wako na mapenzi yako. Imam tayari yuko na sisi, ndugu wageni, ndugu madrasa mlohudhuria. Labbaika ya Imam. Labbaika hiyo haitoshi ndugu zanguni kumkaribisha huyu mgeni adhim. Labbaika ya Imam. Na sasa ni maamkuzi maalum kwa ajili ya Imam. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tusome wote wanafunzi, mnaijua na kila mgeni alohudhuria hapa na shaka anajua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya hujjata Allahi fi ardihi. Assalamu alayka ya ayna Allahi fi khalqi. Assalamu alayka ya nur Allahi alladhi yahtadi bihi almuhtadun wa yufarraju bihi 'anil mu'minin. Assalamu alayka ayyuha almuhadhabu alkhaif. Assalamu alayka ayyuha alwaliyu an-nasih. Assalamu alayka ya safinata an-najah. Assalamu alayka ya ayna al-hayah. Assalamu alayka sallallahu alayka wa ala ali baytika at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alayka ajjala Allahu laka ma wa'adaka min an-nasri wa dhuhuri al-amr. Assalamu alayka ya maulay, ana maulaka arifun biulaka wa ukhrak. Ataqarrabu ila Allah ta'ala bika wa bi ali baiti wa antadhiru dhuhuraka wa dhuhura al-haqq ala yadayk wa as'alu Allah an yusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an yaj'alani min al-muntadhirin laka wat-tabi'in wan-nasirin laka ala a'daik والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك. يا مولاي يا صاحب الزمان، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يومك وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك. وأنا يا مولاي في ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور بالضيافة والإجارة، فأضفني وأجرني. صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين. اللهم.
We are marching ahead in unity. From Bilal School to Zamana, guy will love, and Imam we always wish to save. Imam Zamana, guy will love, and Imam we always wish to save. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. Ya Rabbi, bless at his face, for that he always surely rests. Ya Rabbi, grace at his face, for that he always surely rests. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. Flowers in his love all bloom, is coming surely so very soon. Flowers in his love all bloom, is coming surely so very soon. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi. We are marching ahead unity, from Bilal School to Imam Mahdi.
Ya Mahdi, ya Imami, ya Hujja al-Islam wa Nur.
Mahdi.
Ya Mahdi, ya Imami, ya Hujja al-Islam wa Nur.
Ya Imami, ya Hujja al-Islam wa Nur.
ونشهد الله أننا سلم لمن سالمك يا مهدي.
Ya Mahdi, ya Imami, ya Hujja al-Islam wa Nur. ونشهد الله أننا سلم لمن سالمك يا مهدي. يا مهدي، يا إمامي، يا حجة الإسلام ونور.
ونشهد
الله أننا حرب لمن حاربك يا مهدي. يا مهدي، يا إمامي، يا حجة الإسلام ونور.
ونشهد الله أننا حرب لمن حاربك يا مهدي.
يا مهدي، يا إمامي، يا حجة الإسلام ونور.
يا مهدي، يا إمامي، يا حجة الإسلام ونور. يا مهدي، يا إمامي، يا حجة الإسلام انت حجة أدركنا يا مهدي، حجة حجة الله أدركنا يا مهدي.
Mwezi 25 Shaabani mwaka 255 baada ya hijra ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, alizaliwa mmoja kati ya wajukuu wa Mtume Muhammad, na huyo ni Imamu Mahdi ambaye sisi leo hii tumo katika matembezi ya kuadhimisha na kuheshimu na kuenzi siku ile ambayo aliozaliwa Al-Mahdi. Kwa nini tunatoka mabarabarani namna hivi tukiwa na watoto, tukiwa wanamume na wanawake, wakubwa kwa wadogo? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhusia na ametufundisha mambo haya pale alipotuambia kwamba dunia hii, ulimwengu huu hautoacha kuwa na mmoja wa wajukuu zangu watukufu, na huyo ndiye ambaye atakayeendeleza kazi za la ilaha illa Allah. Na atapokuja huyo, yamlau al-ardha qista wa adila, dunia nzima itajaa haki, usawa na uadilifu. Kila mahala kutakuwa kuna raha na furaha. Ufisadi, dhuluma, unyang'anyi, uwizi, ubakaji na kila aina ya dhuluma zitatoweka wakati atapokuja mjukuu wangu huyu Al-Mahdi. Kwa hivyo ndugu zanguni, mambo haya yamethibiti ndani ya Qur'ani, yamethibiti ndani ya Sunna. Tunakuombeni wote Waislamu tuungane katika matembezi haya ya kidini, matembezi ya kiroho, matembezi ya kijamii, matembezi ya amani, na ni matembezi ambayo yanatupa amali, matumaini kwamba pamoja na fujo na ghasia na vita ambavyo vimeenea dunia nzima, lakini iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea Al-Mahdi na kumwambia sasa waongoze walimwengu hawa ili waweze kuwa katika hali ya salama na amani. Vurugu Mwenyezi Mungu hazipendi, fujo Mwenyezi Mungu hazipendi, ghasia Mwenyezi Mungu hazipendi. Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almuhsinin, anapenda mema, anapenda matendo mazuri. Sasa hizi vurugu Allah hazitaki, anataka amani. Hawezi kutuacha hivi hivi bila mtu atakayetuongoza katika amani, katika ihsani. Kwa hivyo Waislamu, masira, matembezi haya ni matembezi ya kumwenzi mjukuu wa Mtume ambaye ndio siku yake aliozaliwa Imam Mahdi, na ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri. Macho yetu ya kawaida haya yanakuwa hayamuoni, lakini tuko naye insha Allah. Tunakuombeni wote mtufuate katika masiratul Imam al-Husayn al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Labbaik ya Imam, labbaik ya Imam Mahdi, ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam.
Furaha leo, furaha leo, Allah, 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 sote tunafurahia siku ya furaha leo, tunafurahia ya kuzaliwa wetu Imamu wa zama, Imam Mahdi, sote tunamtambua. Waislamu wote tunafurahia furaha leo, furaha leo, furaha leo.
Ilipowadia ndipo alozawa huyo mwanalo mwema, mwana askani askari pia. Shuleni Bilali leo tunafurahia. Allahu Allah, Allahu Allah, furaha leo, furaha leo, tushangilieni furaha leo, amezaliwa Imamu wa zama, furaha leo, tushangilieni furaha leo, amezaliwa Imamu wa zama, furaha leo, furaha leo, furaha leo, tushangilieni furaha leo, furaha leo, tushangilieni, tushangilieni furaha leo, amezaliwa Imamu wa zama, furaha leo. Wanafunzi wote wako furahani, wamfurahia Imamu wa zama, furaha leo, tushangilieni mashehe wote wako furahani, wamfurahia Imamu wa zama, furaha leo. Tunampenda, tunampenda Imamu, wanaonuna wanune, wallahi tunampenda, wallahi hatumuachi, hatumuachi, hatumuachi. Ishara njema, furaha, furaha, amezawa mwema, furaha, furaha.
Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Maneno Shafi kasema, kauli la simama. Maneno Shafi kasema, kauli la simama. Dhuria walio wema, mapenzi kwao lazima. Dhuria walio wema, mapenzi kwao lazima. Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Kulithibitisha yeye Qur'ani kanakili, kulithibitisha yeye Qur'ani kanakili, kama wakikosa hali waambie sitaki mali, kama wakikosa hali waambie sitaki.
Mali leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu, leo tupo furahani kwa kuzaliwa Imamu, Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu, Imamu wetu Mahdi, mjukuu wake Hashimu. Mungu kayasema wazi, waambie nataka penzi. Mungu kayasema wazi, waambie nataka penzi. Kwa changu chema kizazi, jambo hili ni faradhi. Kwa changu chema kizazi, jambo hili ni faradhi.
Wa kizazi kitoharifu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametoka leo hii kusherehekea na kukumbuka siku aliyozaliwa Muokozi wa ulimwengu, Muokozi wa ubinadamu duniani kote. Ndugu zangu watukufu, Waislamu wote wana imani kwamba mwisho wa zama kabla ya kiyama hakijafika, ni lazima kutakuja mnusuru ambaye atakuja kuwanusuru waja wema wa Mwenyezi Mungu, na wale ambao hawana imani za Kiislamu pia wanaamini kwamba mwisho wa zama ni lazima ulimwengu huu utakuja mtu ambaye atauweka sawa, ataeneza uadilifu na usawa. Mtu huyo ndugu zangu, katika vitabu ameelezwa kwamba anaitwa Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Al-Imamu Al-Mahdi ni mtu anayetoka kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyezaliwa mwaka wa 255 mwezi 15 Shaaban. Mtu huyu ndugu zangu, ambaye Bwana Mtume amemtabiri kwamba hata kama ulimwengu haukubakia isipokuwa ni siku moja, basi Mwenyezi Mungu atakuwa tayari kuirefusha siku hiyo mpaka adhihiri mtu huyu ili aweze kuja kukamilisha ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulimwengu huu unatakiwa kutawaliwa na waja watukufu na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kutawaliwa na kafiri kama hivi leo tunavyoona. Leo kafiri yatamba kila kona ya ulimwengu, ametugeuza manamba, tumekuwa hatuna kauli duniani. Hivyo ndugu zangu, ni imani yetu kwamba sisi yupo mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa tayari, lakini Mwenyezi Mungu kwa maslahi anayoyajua yeye ameweza kumweka katika hifadhi tokea alipozaliwa mwaka wa 255. Napenda nijibu ishkali kidogo hapo. Mtu ukimwambia kwamba Al-Imamu Al-Mahdi ameshazaliwa na ana umri mrefu namna hii, wapo watu ambao wanaweza wakatatizika wakaona yawezekana vipi. Natoa mfano haraka haraka ya watu watatu ambao wameweza kuishi umri mrefu zaidi ya umri wa miaka 1000. Mtu wa kwanza ni Nabiullahi Nuhu ambaye tarehe zinatuambia ameishi miaka 2500. Nabiullahi Adam ameishi takriban miaka 950. Juu ya hao wote kubwa zaidi ni Nabiullahi Isa ambaye tokea azaliwe mpaka sasa kwa imani za dini ya Kiislamu na dini nyinginezo zinaamini huyu mtu yuko hai. Lakini Ibilisi naye ana miaka mingapi tokea kuzaliwa, tokea kuumbwa na Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ni jambo ndugu zangu linawezekana ikiwa liko mikononi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaika ya Imam, labbaika ya Mahdi.
أين معزون ومذلون؟ أين معزون ومذلون؟
Aina muizzun wa mudhillun bi abi anta wa ummi wa nafsi laka alwiqa wal hima ya ibna as-sadati al-muqarrabin ya ibna an-nujabai al-akramin ya ibna al-hudati al-mahdiyin ya ibna al-khiyarati al-muhadhabin. Aina muizzu al-awliya, yuko wapi anayengojewa kuja kurudisha heshima ya mawalii ya viongozi wa muzillul a'da? Na yuko wapi aliyengojewa ili kuja kuwaangamiza maadui, yani wale binadamu wanaoishi hapa duniani kwa kuwaonea wenzao. Imam Mahdi tunakula kiapo na kusema bi abi anta wa ummi, kila mmoja alosimama hapa yuko tayari kumtoa baba yake, kumtoa mama yake katika kumfidia Imam, katika kusimama na Imam katika vita ya kuondoa dhulma duniani, ya kuondoa uonevu duniani, ya kuondoa ufisadi duniani. Laka alwiqa'u walhima, tuko tayari sisi Imam kuwa na wewe na kukulinda. Labbaika ya Mahdi. Ziko wapi furaha zetu?
Mahdi ajila ala zuhuri nawwir qalbi bin nuri, ajila ala zuhuri nawwir qalbi bin nuri, ya faraj Allah, ya faraj Allah, ya Mahdi, Mahdi, ya Mahdi, ajila ala zuhuri nawwir qalbi bin nuri, ajila ala zuhuri nawwir qalbi bin nuri, ya faraj Allah, ya faraj Allah, ya Mahdi, ya Mahdi, uje upesi haraka nyoyo zipate kunawirika, uje upesi haraka nyoyo zipate kunawirika, ya faraj Allah, ya faraj Allah, ya Mahdi, ajila ala zuhurik nawwir qalbi bin nurik, ajila ala zuhurik nawwir qalbi bin nurik, faraj Allah, ya faraj Allah, ya Mahdi, ya Mahdi, ya Mahdi, utakapofika duniani utaeneza amani, utakapofika duniani utaeneza amani, ya faraj Allah, ya faraj Allah, ya Mahdi, ya Mahdi.
يا نداء الثائرين يا مولاي، قلوب الأطفال تتوق إليك، قلوب الأطفال تتوق إليك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك، يا حجة الله. أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
Very, very soon. We are rising ahead in unity. From the school to Imam Mahdi. We are rising ahead in unity. From the school to Imam Mahdi. Please go along at the sun can see. Call Imam Mahdi. When you want to smile, but you have to cry. Call Imam Mahdi.
255 tangu hijra Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina. Kwa nini tunaadhimisha siku hii? Ni kwa sababu mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha na kutuambia kwamba mimi nitaondoka, lakini baada yangu ni kizazi changu, na wa mwisho katika kizazi changu ni Al-Mahdi, na huyu atawaongoza walimwengu wote katika amani, katika amani. Hivi vita, ufisadi, vurugu, mauaji Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hivyo tunashereheka na matembezi haya kutokana na kiongozi wetu Al-Imam Al-Mahdi ambaye yeye hana ubaguzi, weupe kwa weusi, warefu kwa wafupi, wote katika mabara yote, Afrika, Ulaya, Amerika, wapi, atatuongoza dunia nzima itakuwa katika salama na amani. Ni matembezi ya amani, ni matembezi ya salam, ni matembezi ya kheri. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Labbaika ya Imam, labbaika ya Imam, labbaika ya Imam, labbaika ya labbaika ya Imam.
Aba Saleh Sangari ziara, ya Aba Saleh Sangari ziara, ya Aba Saleh Sangari ziara, ya Aba Saleh. Ya Hujjat
Katika tukio hili muhimu sana adhim, ni heshima sote tukasimama kisha tukakaa kimya dakika moja kumwonyesha Imam heshima yake na kumwomba kwa mara ya pili awe nasi hapa na ashuhudilie wageni waalikwa walikuwa mbele yetu, mashekh, wazee wetu wanapandisha bendera, na tukidhihirisha hilo sote wakati tumesimama kutoa heshima kwa Imam, tutatakiwa tusome dua al-hujja kama kawaida. Tunamwombea Imam, na tukimwombea Imam, Imam na anazidi kufurahi kutuombea sisi.
Allahumma kulli walika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saati wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa ainan hatta tuskinahu ardhaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila. Ya mudabbir al-umur, ya ba'ith man fil qubur, ya mujri al-buhur, ya mulayyin al-hadidi li Daud, salli ala Muhammadin wa ali Muhammad waf'al bima anta ahlu fi ad-din wad-dunya birahmatika ya arhamar rahimin.
Ilipotimia ndipo alizawa Imamu Azama, 255 ilipotimia ndipo alizawa Imamu Azama. Afuraha furaha kadhaa Imamu, afuraha furaha kadhaa Imamu. Nyota nyota angani ziliwaka sana, zikatoa nuru ishara njema. Nyota nyota angani ziliwaka sana, zikatoa nuru ishara njema. Afuraha furaha kadhaa Imamu, afuraha furaha kadhaa Imamu. Bibi Nargisi ndiye mama yake, Hasani askari pia baba yake. Bibi Nargisi ndiye mama yake, Hasani askari pia baba yake. Afuraha furaha kadhaa Imamu, afuraha furaha kadhaa Imamu. Nyota nyota angani ziliwaka sana, zikatoa nuru ishara njema. Nyota nyota angani ziliwaka sana, zikatoa nuru ishara njema. Furaha furaha kadhaa Imamu, furaha furaha kadhaa Imamu. Imamu Mahdi tunakusubiri.
Imam, labbaika ya Mahdi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arfa'u أسمى التهاني والتبريكات إلى صاحب العصر والزمان الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف، وإلى جميع مراجعنا العظام، وإلى كل مؤمن ومؤمنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni furaha iliyoje kwa umma huu, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, kwa siku kama hii ya leo kuwa tunasherekea mazazi matakatifu, mazazi ya mkombozi wa umma ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekuwa akitubashiria kwa masiku yake ya kudhihiri na kwa masiku yake ya mazazi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha umma huu hata lahdha moja pasina kuwapo imamu, pasina kuwapo kiongozi, pasina kuwapo mtu ambaye ataufanya ulimwengu huu uwe ni ulimwengu uliokuwa katika utulivu kwa uwepo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an akisema ya kwamba innama anta mundhir wa likulli qaumin had. Aya hii ndugu zangu inahusika mno na huyu tuliyemkusanyikia hapa, imamu wetu, imamu wa zama hizi. Mwenyezi Mungu anasema innama anta mundhir, hakika ya jambo lilivyo, ewe Muhammad, wewe ni muonyaji. Walikulli qaumin had, na katika kila umma kunako kiongozi, na katika kila umma kuna kiongozi. Katika tukio zima la Imam Mahdi alayhi salam kuna akwali mbalimbali juu ya mazazi yake, kuna akwali mbalimbali juu ya kudhihiri kwake, lakini umma mzima, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanakubaliana kwa dhati moja ya kwamba iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamleta mtu ambaye atakuja kuondoa shida zote za wanadamu, mtu ambaye atakuja kumkomboa mtu mnyonge, mtu ambaye atakayekuja kuujaza ulimwengu huu uadilifu na aondoshe machafu yote na aondoshe dhulma ambayo wanatendewa wanadamu. Tukiuangalia ulimwengu wetu huu sasa hivi umeharibika kwa matukio mbalimbali. Ardhi imechafuka kwa dhulma, mwanadamu hana thamani tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhulma imekuwa iko juu zaidi ya uadilifu. Sasa ahadi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumleta yule mkombozi wa wanadamu imetimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hili kwa kusema ya kwamba innama anta mundhir wa likulli qaumin had. Waliokuwa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakubaliana katika hili, lakini Waislamu wanatofautiana katika jambo la kwamba Imamul Mahdi amezaliwa au hajazaliwa. Watu wa mantiki wanasema ya kwamba katika tukio hili ni umum wa khusus min wajhi. Maana yake nini? Wanakubaliana katika nukta na wanatofautiana katika nukta. Hii ndiyo maana ya kwamba wanasema ya kwamba Imam Mahdi amezaliwa au hajazaliwa. Lakini Imam al-Baqir ana maoni gani juu ya tukio hili? Imam al-Baqir alayhi salam anasema ya kwamba law baqiyatil ardu yawman wahida bila imam lasakhatil ardu bi ahliha, laiti hii ardhi ingelibakia japo siku moja tu pasina na uwepo wa imamu, pasina na uwepo wa kiongozi, lasakhatil ardu bi ahliha, Ardhi ingeangamia na vilivyomo. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema la sakhatil ardu bi ahliha, basi ardhi ingeangamia na vilivyomo ndani yake. Anasema wala adhabahumullahu bi ashaddi adhab, na Mwenyezi Mungu angelewaadhibu wanadamu kwa adhabu iliyo chungu mno. Anasema anna Allah tabaraka wa taala ja'alana hujjatan fi ardhihi, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi Ahlul Bait alayhimus salam kuwa ni hujja katika ardhi yake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu tena anasema kwa ushahidi wa aya ya Qur'ani akisema ya kwamba wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wanadamu hali ya kuwa ndani yake kuna had, ndani yake kuna kiongozi. Hivyo sisi tuna nusra hii ya uwapo wa Imamu al-Mahdi alayhi salam, hata kama hatuwezi tukamuona kwa macho yetu mawili, lakini tutamuona kwa nyoyo zetu. Sisi tunatakiwa tufanye nini sasa? Tukae hali ya kuwa tunamsubiri bila amal, au tunatakiwa tukae tufanye juhudi za imamu huyu aweze kuonekana, aweze kudhihiri, aweze kuja kuujaza ulimwengu huu uadilifu baada ya kuwa umejazwa jeuri na dhulma. Ndugu zangu, shiar kama hizi zinazofanyika kila mwaka katika taasisi yetu hii ya Bilal na katika viwanja vyovyote vile katika ardhi hii, ndivyo vinavyoweza kulifanya jambo la Imam al-Mahdi kubakia. Imam Sadiq anasema rahimallahu man ahya amrana, Mwenyezi Mungu amrehemu yule ambaye analihuisha jambo letu, jambo kama hili la kukusanyika, kukumbuka na kufanya matembezi amani, kuwakumbusha waja, kuwakumbusha wanadamu ya kwamba tusikate tamaa. Dhulma zinazoendelea ndani ya mgongo wa ardhi, jeuri inayoendelea ndani ya mgongo wa ardhi, tutambue ya kwamba yupo munqidhul bashariya, kiongozi ambaye atakayekuja kumkomboa mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi anasema ya kwamba man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatal jahiliya, yeyote yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amtambui kiongozi wake, yule had ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja likulli qaumin had, wewe sasa usimtambue yule kiongozi wa zama yako, utakuwa umekufa kifo cha kijinga, kifo cha kijahilia. Kwa hiyo sote hapa tunatakiwa tufanye juhudi za kumuona, juhudi za kuhakikisha kwamba tunamtambua imamu wa zama zetu. Tuhakikishe tunafanya ibada, tunadumisha shiari hizi za kuhakikisha ya kwamba jambo la imam haliwezi kufutika. Katika maneno haya niliyosema, riwaya hii Ibn Shahr Ashub ana taaliki yake moja akisema ya kwamba kullu zamanin la budda min imam, kila zama lazima awapo kiongozi. Wa kullu shakhsin mukallafun fi talabi dhalika al-imam, na kila mtu amekalifishwa katika kumtafuta na kumtambua huyu kiongozi. Falau lam yakun maulud, laiti huyu kiongozi angelikuwa hajazaliwa, fakaifa la'arifna hadha al-imam, ni vipi basi tungeweza kumtambua kwamba huyu ni imamu wetu? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tumeshikamana katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Labbaika ya imam, Labbaika ya Mahdi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutoa salamu zake leo kwamba anaye mkutano muhimu leo na hii kwa hivi hajaweza kufika. Kwa kawaida yeye hajakosa kufika katika shughuli hii, ninavyokumbuka mimi kwa miaka nyingi sana. Nataka kuwapongeza vijana wote hapo leo kwa hiyo paredi na kwa kukumbuka Imam Zamana ajalallahu taala farajahu sharif. Na nataka kuwapongeza mashehe wote, walimu wote, staff management wa Bilal Comprehensive School kwa kazi nzuri wanayofanya hapo. Leo tunaye furaha sana kwamba tumeweza kuwaleta watu wengi hapo katika shughuli hii, katika maandamano ya kumkumbuka Imam Zamana. Kwa mwisho, napenda kuwapongeza wote na shukuru sana, na tena nataka kusema samahani sana kwa kuchelewa kufika katika shughuli hii. Asante sana.